Hello, I am sending my congratulations to Congo humanitarians. Ninazituma salamu zangu za pongezi kwa hawa wanaotoa misaada huko Congo kutokana na vita iliyoko. Kilio changu ni kwa watoto. Kilio changu sana, ndiyo watu wote ni muhimu sana, lakini shida yangu sana iko kwa watoto. Shida yangu sana iko kwa kina mama, walemavu, naona, na wazee ambao hawawezi kukimbia kama vijana wanavyoweza kukimbia na kujiokoa na vitu vya namna hiyo. Naona? Lakini vita inapotokea watoto wanaathirika mara moja, na vitu vinavyoathiri watoto ni vingi sana. Magonjwa, kwa sababu wao kinga ya mwili ni dhaifu kuweza kuhimili mikiki mikiki. Kwa hiyo lazima washambuliwe na magonjwa kwa haraka sana watoto wadogo. Lakini pia licha ya magonjwa wanapata pia na utapiamlo, malnutrition. Kwa hiyo ni rahisi watoto kwenye vita wakafa sana kama nini. Ni rahisi sana wazee wakafa sana pia. Ni rahisi sana akina mama wajawazito wakafa sana kwa kasi kubwa. Si kufa kwa risasi au nini, lakini hata kwa magonjwa na maambukizo na mashambulizi mbalimbali. Kwa hiyo nawapongeza sana hawa wanaopambana, mashirika mbalimbali, kampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali ambazo zinapambana kutoa misaada pale kwa wakimbizi wanaokimbia kutoka Kongo, wengine kwenda Burundi, obvious wengine wako mle ndani Kongo. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri. Unaona, kuhubiri Injili si lazima iwe tu kuhubiri Biblia, lakini pia wakati mwingine Injili nzuri ni ile ya kuhubiri kwa matendo. Kwa hiyo hawa nasema ni wahubiri wazuri sana wa Injili, wanafanya kazi nzuri. So endelea, naamini soon Mungu ataisaidia Kongo. Kongo itakutulia katika jina la Yesu.